Ni asubuhi na mapema, wanafamilia kutoka sehemu mbalimbali wakiwasili kwa ajili ya kujumuika. Kwanza kila mmoja ananyoosha viungo vyake, lengo ni kila mmoja kuweka akili sawa na mawazo yawe hapa. Kisha watu wakapata kifungua kinywa tayari kwa ratiba itakayowafanya kila mmoja kufurahi. Hakika huu ni utaratibu mzuri, lakini lazima kutenga muda na gharama zipo, lakini kutanio hili ni utamaduni wa lazima.
Si rahisi kuandaa mambo kifamilia, najua, lakini haipendezi kama familia mnamaliza mwaka mzima hamna hata siku ya kufurahi pamoja na wajukuu na watoto. Watukutu wapo hapa tunacheza nao saizi, tunafurahi. Tumecheza mpira kwa mfano, mimi nilikuwa ndio shabiki wa timu ya kwangu niliyopewa. Nimeshangilia mpaka nimeshinda. Nimeshangilia, nimefurahi, narudi nyumbani nimefurahi kabisa. Kuna michezo hata ya kutumia akili, na wakati huo tunapofanya hiyo michezo basi tunafahamiana. Watu wanatoka mpaka mikoani wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kuadhimisha sikukuu hii ya leo.
Jumuiko hili si la ukoo mmoja pekee, bali familia rafiki nazo zimeshiriki baada ya kualikwa, ambapo michezo ni miongoni mwa mambo muhimu. Hapa sasa ndiyo akili inapaswa kutumika zaidi kuliko nguvu. Lakini ipo michezo ambayo haijazoeleka kuonekana, lakini hapa inafanyika kwa lengo la kuongeza furaha.
Ni michezo ya asili kabisa ambayo inatuambia changamoto ambazo tunazo kwenye jamii tunawezaje kuzitatua. Mchezo huu ni mchezo ambao umehusisha babu pamoja na mjukuu katika mazingira magumu. Babu alikuwa hana chakula ndani isipokuwa vitu vichache tu vilivyokuwa vimebaki ndani, na yuko na mjukuu wake mmoja, lakini kwa muda mfupi wa ndani ya dakika 15 wanahitaji wapate chochote chakula ili waweze kuendelea na safari. Lakini pia kuzingatia mazingira ya ushirikishaji wa yule mjukuu katika ile hali walionayo. Ni hasa lengo sio kuweka kwenye mchezo isipokuwa kuleta fundisho na somo katika ile tunayoita sisi ni michezo.
Kuna fitna hapa nimegundua.
Ukawadia wasaa wa kuonyesha uhodari wa mapishi, ambapo majaji wakawa na kibarua kizito cha kuamua nani ameivisha chakula. Shughuli hii inamshurutisha kila mwanafamilia kushiriki, hata kama yupo nje ya mkoa ama ughaibuni.
Na mimi nimekuja na familia nzima ya watoto, nimekuja na watoto watano. Kwa kweli tumefurahia na tunafurahia michezo kwa sababu michezo ni afya. Michezo ni afya, ni burudani. Kwa hiyo mnabadilishana mawazo, mnapata kitu kipya, unaburudika, unafurahia na wenzio, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mimi natoka Mtwara, ninathamini kwanza kuna ndugu zangu, kuna jamii inayonizunguka iko huku Dar es Salaam, nakuja nawasiliana nao, nakutana nao na wafahamu. Kuna ndugu zangu wana watoto wengine hatuwafahamu, lakini tunapokuja mahali kama hapa najua huyu mtoto wa shangazi yangu, huyu mtoto wa binamu yangu, huyu mtoto wa mjukuu. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunafahamiana, hata tukikutana sehemu nyingine inakuwa ni rahisi, kwa sababu hizi familia zinatanuka siku hadi siku.
Naam, kweli michezo ni afya, michezo ni burudani. Mipango ni matumizi, na hawa wamefanikiwa kwa kuweka mipango ambayo kila mtu anakuwa anajua anajikusanya kwa bajeti ya safari ili kushiriki shughuli hii ya kifamilia ambayo hufanyika kila mwaka mara moja tu. Temaluge Kasuga, Azam News.